Tamasha la Ubaya Ubwela tarehe 3, Simba Sports anakwenda kukutana na APR ya kule Rwanda. Lakini tarehe 4 Young Africans atakwenda kucheza na Red Arrows. Nazungumzia bingwa wa Kagame Cup ambaye ni bingwa wa Zambia, lakini nazungumza na yule makamu bingwa wa kombe la Kagame. Wote hawa walicheza hapa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanarejea katika vipimo ambavyo walivikosa katika michuano hiyo ya Kagame Cup kutokana na maandalizi ya msimu wa 24-25. Nipo na Sam Simba Buguruni, eneo ambalo tumeketi hivi sasa kuzungumza yale yatakayokwenda kujiri na yaliyojiri katika anga la kimichezo, hususan hapa Tanzania. Tunazungumza vilabu vyetu Simba Sports, Young Africa, Azam. Bana Sam Simba, uhali gani?
Namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu, tumeamka buheri wa afya. Tunaangalia kwenda kutafuta mkate wetu wa kila siku. Nimekutana na ndugu zangu asubuhi hii Buguruni, Sheli, na Sports imeweza kunibamanisha na watu kama hawa ili tuweze kuwapa watu madini ambao wako nje ya Dar es Salaam na pia ndani ya Dar es Salaam na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Simba versus APR walikishuhudia na nini unatarajia kuona kwa Simba Sports ambaye umesikia tu matokeo yake lakini haujakiona kikosi chako kikiwa uwanjani?
Itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu ukizingatia APR ni timu nzuri na pia ni mabingwa wa Rwanda. Wanashiriki klabu bingwa Champions League, si ndivyo? Kwa hiyo kwa Simba wataenda kupata kitu. Na sidhani kwamba itakuwa ni kipimo cha tarehe 8. Hapana, hii ni siku ambayo wameialika kwenye tamasha la Simba Day. Ina maana APR wanakuja kama wageni au wenyeji wa Simba. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri na wana Simba wataenda kuenjoy kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo pia kutakuwa kuna surprise nyingi. Unasubiri nini kwenda uwanjani? Kwa hiyo wewe kama mwana Simba, mdogo mdogo vaa jezi yako, uwahi kulipa kiingilio chako. Nafikiri kuna mambo mengi ya kwenda kuyaona. Kwanza kikubwa, hatujaiona timu yetu. Kwa hiyo ni fahari kwenda kumuona Okejepha, kwenda ni fahari kwenda kumuona mtu anaitwa Joshua Mutale na wengine baadhi. Kwa hiyo itakuwa ni full house wana Simba tukienda kujaza uwanja na kuwaamanisha wale wachezaji wetu wapya wakijua kwamba Simba Sports ni klabu kubwa kupitia tamasha. Je, kwenye mechi inakuwaje? Kwa hiyo mimi naamini ulinzi upo wa kutosha, serikali yetu ipo pamoja na michezo. Unaweza ukatoka na familia yako, unajua kabisa upo sehemu salama kwenda kuiunga mkono klabu yako hasa kwenye jezi na pia gate collection. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba itakuwa ni siku bora na siku nzuri kwa mwana Simba.
Sio kipimo sahihi kuelekea mchezo wa tarehe 8. Ni mechi ya mashabiki kuona timu yao namna ilivyo, lakini kwenye uzani ukilinganisha na timu ambazo Simba Sports wamecheza wakiwa katika mji wa Ismailia, hii inaweza kuwa na uzani wa juu kuliko wale ambao wamekutana nao kule. Pengine kuna maswali ambayo yanaweza kuulizwa na yakatoa majibu kwa mwalimu kwa wakati mechi ikichezwa.
Mimi namnukuu kocha Davis kasema kwamba pre-season ilikuwa ni nzuri na pia huwa yeye alikuwa haangalii matokeo kwenye pre-season yake, si ndivyo? Kwa hiyo mimi pia natembea naye humo humo. Ndio maana nikasema mechi ya kesho kutwa ya tarehe 3 kwenye Simba Day na Simba na APR sio mechi ambayo watu waende kuangalia ni lazima Simba ashinde. Hapana, ni mechi ambayo Simba wanakwenda kuendeleza kuiangalia timu yao na kocha kwenda kuangalia muunganiko, mifumo yake wachezaji imewaingia kichwani au la. Kwa hiyo wasiende na dhana kwamba lazima Simba aweze kupata ushindi. Hapana, watakuwa wako nje na utaratibu wa kocha Davis. Kwa hiyo mimi naamini twende tukaiangalie Simba yetu, twende tukaangalie surprise ambazo bado uongozi wangu haujautangaza. Wanasema kwamba kutakuwa kuna surprise. Inaweza hatuwezi kujua ni nini. Kwa hiyo kikubwa ni wewe kusogea Benjamin Mkapa na kwenda kuhanikiza na kuwaaminisha wale wachezaji kwamba kweli wamekuja kwenye klabu kubwa katika bara la Afrika.
Red Arrows wapinzani ambao watakuja kucheza na Young Africans ambao watakuwa ni wenyeji wao kwenye tamasha la tarehe 4 ambalo wao wamekwenda na slogan ya nyie hamuogopi. Nini ambacho unakiona kwenye mchezo huo na nini ambacho unakiona kwenye tamasha lenyewe kwa jicho la kimpira?
Siwezi kwenda mbali sana na nilivyoongea kwenye kuhusu Simba kwa sababu Simba na Yanga huwa na utamaduni huo wa kuandaa matamasha yao na kuweza kuuza jezi na kuweza kuwatambulisha wachezaji. Kwa hiyo wameamua wasiende mbali sana kulingana Sasa hivi huwezi kuzipata timu kubwa, majanti makubwa kwenye bara la Afrika. Kila mtu yuko mafichoni. Alafu ukizingatia hawa walikuwepo kwenye ligi ya Kagame. Kwa hiyo ina maana bado walikuwa hawana maandalizi ya kwenda kujificha zaidi. Kwa hiyo wakaamua kuwachukua hawa mafahali wawili ambao wamecheza fainali ya Kagame. Kwa hiyo ninaamini ni kipimo sahihi, bingwa na pia vile ni bingwa wa Zambia na pia yeye anashiriki kama Yanga champion. Kwa hiyo itakuwa ni kipimo sahihi kwa klabu ya Yanga kwenda kucheza na mabingwa wa nchi na pia ni wanawakilisha Zambia kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni sehemu sahihi kwa Yanga kucheza na watu ambao vile vile huwezi jua. Unapokuwa mtu kwenye tournament moja, you never know, unaweza ukaja ukakutana naye kulingana na michuano jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo ni kipimo sahihi kwa Yanga kukutana na mtu ambaye ni level moja kwenye mashindano.
Sam Simba, kuonyeshwa kwa michezo ya Young Africans ambayo walishiriki Mpumalanga pamoja na ile ambayo walicheza TX pamoja na Kaizer Chiefs, inaweza kama imempa nafasi nzuri mwalimu Davis Fadil kujua kikosi cha Young Africans namna kilivyo kuelekea tarehe 8.
Naam. Of course, kwa sababu Davis atakuwa ameing'amua vizuri Yanga kulikoni Gamondi kuijua Simba. Kwa sababu Yanga walikuwa official online kabisa kwenye kuona kitu gani Yanga wanakifanya. Na kila mtu ameiona Yanga kuanzia wanapotengeneza transition kuanzia chini kwenda juu. Yanga wanakuwa ni wabaya zaidi wanapokuwa hawana mpira kuliko wanapokuwa na mpira. Sijui kama unanielewa. Yaani mpinzani anapokuwa na mpira kwenda kuwashambulia Yanga, Yanga wanaziba mianya yote. Kwa hiyo wewe mwenye mpira unakuwa haupo comfortable kwenda kuwashambulia Yanga. Kwa hiyo mara kadhaa Yanga wanakuwa wanawapola wapinzani mipira na kwenda kuwashambulia, na hiyo ni sehemu ambayo wao Yanga wanakuwa wanakwenda kuwaadhibu wapinzani wanapokuwa tayari wametoka kwenye eneo la zoni ya ulinzi kwenda kuwashambulia Yanga, wanakuwa wamejisahau pale pale Yanga wanakwenda kuwaadhibu. Kwa nini? Yanga wamekuwa vizuri sana kwenye eneo la physical. Yanga wamekuwa wana energy nzuri sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Na izungumzia Yanga ambayo tunaiona. Sasa kuna baadhi mashabiki wa Simba wasiweze kuninukuu vibaya kulingana kwamba Yanga mimi nimeiona kwa 100% kwenye mechi tatu wameweza kufunga magoli 6 na kuruhusu magoli mawili. Kwa hiyo nina maana kabisa kwamba kitu kama hiki kinaweza kumpa nafasi nzuri Davis kwenda kuwaataki Yanga kuliko Gamondi kuwajua Simba vizuri kwenye mifumo. Na naamini siku ya tarehe 3 Gamondi atakuwa karibu sana kwenye tamasha la Simba kuishuhudia Simba kuweza kungamua Simba wanaingia na mifumo gani. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni nafasi nzuri kwa Simba kupata matokeo tarehe 8.
Hapana, sizungumzii kwamba ni moja ya nafasi ya Yanga kufungwa. Hapana, hii ni dabi. Na kama ni dabi lazima kwanza mimi naheshimu dabi. Dabi tumeshaziona dabi za Tanzania, hasa watani wa jadi wa Kariakoo. Yanga anaweza akawa bora na akaadhibiwa. Simba anaweza akawa dhaifu na akapata ushindi. Hivi ni vitu ambavyo tumevizoea. Lakini mimi huwa naamini performance kwanza. Si ndivyo? Performance ndio inaweza kwenda kuamua game. Kwa mfano sasa hivi tarehe 8 Simba na Yanga, naweza nikasema Simba anaingia kama underdog. Anaingia kama underdog kwenye engo gani? Anaingia kama underdog kwa sababu sisemi kwamba Simba ni mdogo kwa Yanga. Hapana. Performance ndio inaniweza kumhukumu Simba. Kwenye msimu uliokwisha head to head Simba amefungwa mechi zote. Si ndivyo? Performance ya Yanga na Simba ikoje? Performance ya Yanga ilikuwa ni bora kuliko Simba. Kwa hiyo ndio maana nasema kwenye mechi ya tarehe 8 mimi naenda kumpa Yanga ushindi. Lakini kabla ya kusema nje ya makaratasi, sio kwenye pichi. Kwenye pichi yoyote anaweza kushinda. Lakini kinachosema kwamba niende kumhukumu Simba ni performance, na wanapokwenda kucheza watu wawili, mmoja anapewa nafasi kubwa ya ushindi, lakini sio kwamba moja kwa moja yeye anaweza kushinda. Hapana, ni performance kwanza. Ni kwa sababu ya nini ambacho ilitokea baada ya hii mechi ambayo wanakwenda kukutana. Ndio maana yangu ya kusema kumshusha Simba kwenye hii mechi ya tarehe 8. Sio kwamba Simba moja kwa moja amekwenda kupoteza hii mechi, hapana. Ni sifa ambazo nazichukua kwenye msimu uliokwisha na kwenda kuwapambanisha. Na pia sio kwamba Simba anaweza kwenda kufungwa moja kwa moja. Pichi ndio inaweza kuruhusu kwamba mimi mpaka sasa hivi mechi hiyo naitoa 50-50.
Kwa nini favorite unampa Young Africans ikiwa Simba Sports ndio bingwa mtetezi wa kombe la ngao ya jamii? Kwa nini asiwe favorite ni Simba Sports mwenye kombe hilo na anakuwa ni Young Africans ambaye analitafuta kombe hilo?
Ya kwanza nikianza kwenye mashindano yenyewe ambayo yali tournament hiyo ilikuwepo Tanga msimu uliokwisha. Tuliangalia Simba ambayo ilikwenda kukutana na Singida. Si ndivyo? Ilikuwa kwenye performance ya kawaida sana. Na ukiangalia Singida ndio ilikuwa imeonyesha mchezo mzuri Kuliko Simba. Na tukaenda kuiangalia Simba alipita pale kwa mikwaju ya penalty. Tukaenda kuiangalia fainali yenyewe ambayo ilikuwa ni Yanga na Simba. Tukaiona kabisa kabla Yanga walicheza mpira mzuri kuliko Simba, lakini Simba walimaintain kwenye dakika 90 wakaenda kuwashinda Yanga kwenye penalty. Kwa hiyo nikiangalia Simba ya msimu uliopita siwezi kwenda nayo msimu huu, sijaiona. Na ndio maana naenda na Yanga ambayo nimeshuhudia performance yake kwenye mechi tatu ambayo amecheza. Ya Simba bado sijaiona. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba naipa nafasi kubwa Yanga kwenye huu mchezo kushinda. Nazungumza kimpira. Siongelei mapenzi, naongelea kimpira kwamba Yanga nimeiona performance kwa rotation ambao wachezaji walio waongeza kwenye kikosi chao, kwa sababu Yanga wameenda kuboresha kikosi chao. Sisi tumeenda kutengeneza transition kwenye kikosi. Tumeenda kutengeneza kikosi. Tumeenda kutengeneza project mpya. Naomba wana Simba wanielewe. Kwa hiyo wasitegemee makubwa sana kwenye kikosi chetu. Tuwe wa uvumilivu na tusiende kuwapa pressure wachezaji wetu. Na ndio maana nasema hivi, mechi ya tarehe 8 mimi najitengeneza kisaikolojia kwenda pale, naamini kabisa Yanga mechi hii anaenda kushinda.
Tarehe 8 Yanga anakwenda kushinda.
Tarehe 8 Anaenda kushinda.
Hiyo sasa umezungumza ki football.
Naam.
Kama unavyozungumza, si kiushabiki.
Yep.
Lakini kwa wanasimba wengi wanautazamia msimu wa 24-25 kuwa ni msimu ambao utakwenda kutoa taswira nzuri na pengine kuchukua kikombe ambacho kimekosekana ndani ya misimu mitatu. Kwako hili limekaa vipi, Sam Simba?
Hebu rudia.
Nasema kwa wanasimba wengi wapo na matumaini ya msimu wa 24-25 utakuwa ni msimu mzuri kwa upande wao na pengine kuchukua lile kombe ambalo limekosekana ndani ya miaka mitatu pale Msimbazi. Wewe kwako imekaa vipi?
Mimi nitakuwa tofauti, nitakuwa shabiki wa mwisho wa Simba Sports kuamini kwamba Simba anakwenda kuwa bingwa 24-25. Kwa nini? Tukiangalia wachezaji ambao ni first 11 wa kikosi chetu cha Simba, namzungumzia Kennedy Juma, namzungumzia Inonga, namzungumzia Baba Saa, namzungumzia Kanuti, Chama, Saido, si ndivyo? Hawa ni wachezaji ambao wote walikuwa wanaingia first 11 ya Simba Sports. Na hawa tunaenda kuwakosa. Na hawa tunaenda kuwakosa kwenye msimu huu. Sasa inategemea Simba atakapokuwa bingwa 24-25, mimi kwangu itakuwa kama ni bonus, lakini sio malengo yangu. Kwa mfano kwenda na hiki kikosi ambacho tayari pre-season yake imetumia takriban wiki 3. Pre-season nzuri ambayo inahitajika ni wiki 6 mpaka miezi 3. Huo ndio utaratibu mzuri.
Lakini hakuna timu ambayo imefika kwenye
wiki 6. Lakini sasa ndio maana nasema huu muunganiko ambao labda Simba wataenda kupata itakuwa bado, kama kocha mwenyewe anasema kwamba muunganiko huwa hauingii kwa haraka. Muunganiko unaingia kwa taratibu. Kwa hiyo tunatoka kwenye pre-season ya wiki 3 tunakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia Yanga tayari iko compact. Imefanya maboresho ya wachezaji wanne tu, ambao wachezaji wanne hao hawajatoka kwenye mipaka ya Tanzania kwenye ligi. Ni wa nje lakini walikuwa wanaishi Tanzania. Tayari obvious kuna mazingira wamesha yazoea. Nazungumzia Chama mwenye misimu 5 Tanzania. Namzungumzia Duba mwenye misimu 4, ana pre-season 4 ndani ya Azam. Namzungumzia mtu kama anaitwa Duke Abuya, ana misimu 2 ndani ya Singida. Kwa hiyo moja kwa moja na maana kwamba Yanga wana advantage ya kutengeneza kikosi chao katika msimu huu, kuendeleza pale ambapo walikuwa wamekionesha kwa msimu uliokuja. Yaani Yanga wanaitafuta consistency ya msimu uliopita. Simba wanaenda kutengeneza timu. Simba wako kwenye transition, Yanga wanaenda kuitafuta consistency. Nafikiri mtu ambaye wa mpira ananielewa anapoongea vitu kama hivyo.
Eneo la ushambuliaji la Young Africans kwa msimu wa 23-24 halikufanya vizuri. Ni eneo ambalo lilipata magoli kutoka kwa viungo, si eneo lililopata kwa typical striker. Tunachokizungumzia hapa ni yule real striker ambaye ameingia ndani ya kikosi cha Young Africans. Hapo utampata Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jean Othos Baleke. Nini unachokiona kwa Young Africans? Inaanza tarehe 3 kwa tarehe 4. Nini ambacho unacho na unataka kuwahimiza wadau wa michezo? Hapa tunazungumza wa Simba, wa Yanga na hata wale ambao ni wapenzi wa football ambao hawataki kujifunganisha na upande wowote ule.
Mimi nikianza na tarehe 3, wewe kama ni shabiki wa Simba, ili wewe uione Simba vizuri na kuweza kwenda kuiongelea kwa uzuri au kwa ubaya, lazima uone. Yaani ushahidi wa kwanza hata mahakamani ni ushahidi wa kuona, sio kusikia. Sasa hivi Simba tunaisikia. Kwa hiyo jitokeze mwana Simba ukiwa umevaa uzi wako wa Simba Sports, ukiwa na kiingilio chako, usihitaji kwenda kugombea nafasi sijui siku ile. Vituo vimetangazwa.
Na uongozi wangu wa Simba, vituo vipo vingi sana, nenda kakate tiketi ya shilingi 5,000, lakini ukingojea tarehe 3 unaweza kwenda kununua shilingi 7,000 hata shilingi 10,000. Kwa hiyo sasa hivi unaenda kukata tiketi yako, unaipata kadi yako, unaiweka sehemu salama. Tarehe 3 Mwenyezi Mungu akikujalia afya njema, sogea Benjamin Mkapa. Ukiwa Buguruni hata taratibu wa miguu unakwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi naomba wana Simba ambao wanaipenda Simba kwa dhati, wewe kama ni mwana Simba, kata tiketi yako, sogea, nenda kaiangalie Simba yako kwa macho. Kuna mtu anaitwa Shahu hatari, kuna mtu anaitwa Joshua Montare, Stephen Mukwala, si ndivyo? Kuna mtu anaitwa Deborah Fernandez, unaelewa? Ni namba 8 ya kupress kweli, namba 10 ya kupress, namba 8 ya kupress hatari. Kwa hiyo haya yote ili uweze kuyasikia kwenye media, unasikia kwenye radio, sogea Benjamin Mkapa umuone mtu ambaye anaitwa Okejepha, ni mtu wa kukata umeme. Kwa hiyo haya yote wewe ni shilingi 5,000 yako tiketi, vaa jezi yako, sogea Benjamin Mkapa. Vyakula, vinywaji vyote vipo nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Unasubiri nini? Na hama kutoka wananchi. Wewe kama ni shabiki wa Yanga, kata tiketi yako, weka uzi wako, sogea Benjamin Mkapa, uhakikishe kwamba mimi kweli ni mwananchi naenda kuisupport Yanga. So unapiga kelele nje ya uwanja. Nenda kapiga kelele ukiwa wewe unaisupport Yanga, upo ndani ya uwanja. Si ndivyo? Vitu vitatu au viwili wewe kama shabiki ni kukata tiketi na kulipa kadi yako, kuwa mwanachama hai, na pia kulipa gate collection. Wewe unakuwa tayari umeisupport klabu yako. Sio mwanachama tu wa kukutana kwenye vijiwe alafu wewe unaizodoa Yanga. Hauna kadi, hauendi kuisupport timu kwenye malipo uwanjani. Kwa hiyo unabaki tu wewe unakuwa unaisupport klabu yako kupitia njia gani? Yote kwa yote tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Uzuri tarehe zetu zimeongozana. Tarehe 3 ni burudani, tarehe 4 ni burudani. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema ili tuweze kuiona hiyo siku.
Itoshe kusema Chamou Karaboue utamuona pale dimba la Benjamin Mkapa kama alivyo kwa Steven Desse Mukwala. Utamuona Che Malone Fondoh, utamuona Deborah Fernandez Mavambo. Ni dimba moja tu Benjamin Mkapa, kama ilivyo kwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, ilivyo kwake Triple C kidondoka kwa Stephane Aziz Ki, atakuwepo pale kushuhudia. Lakini wakina Duke Abuya ambao umeona akifanya kwake kule nchini Afrika Kusini. Takatie tiketi yako ili uende ukamshuhudie mashine ya kuongea ambayo yenyewe itafanya ufunguzi wa dimba la Benjamin William Mkapa. Itakuwa ya moto na Wispoti tutakuwepo kuhakikisha kuwa tunakata kiu yako ya kihabari katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia asubuhi mpaka tamati ya michezo baina ya Simba dhidi ya APR, Young Africans dhidi ya Red Arrows. Ni mechi ya kuonyesha wachezaji, ni mechi ya utambulisho. Usitamani kuona mengine mengi zaidi ya kuona kikosi chako kikifanya ya kwake. Kama ulikuwa unaisikia tu Simba Sports iliyokuwa Ismailia, basi sogea dimba la Benjamin Mkapa tarehe 3 ukiwa na tiketi yako. Na Wispoti tutakuwepo kukuhabarisha. Langu jina kutokea hapa Buguruni ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Kirambaza nasi kila kona ya kimitandao ya kijamii utatupata kwa jina moja tu Instagram wisport_tv, lakini YouTube utatupata kwa jina la Wispoti TV. Huko TikTok utatupata kwa jina la Wispoti TV. Subscribe to follow ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Niseme tu assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.